Rebecca once again bwana, this is Kidani. Bwana, naona wanangu Bongo 5. Bwana, naona na Asi. Bwana, mimi sina vitu vingi bwana, tumejipanga vizuri. Jezi zimetulia, unaona kabisa jezi zimekuja zaidi ya kama jezi 100,000 mpaka sasa hivi zimeisha. Shughuli imeisha. Sisi hatuvai mabamia, hatuvai majani. Nikisema majani sio kama unanielewa.
Hatukuelewi.
Yaani kuna watu jezi zao kama trust. Kwa hiyo sisi mapema sana tunaingia. Naomba mimi niingie, alafu vitu vingine vitaanzia hapo. Nachelewa. Na huyu ni Asman Kazi. Wale umetisha maji.
Kwa moja mwana mamake. Jamani, Simba kila kitu kizuri. Unaweza kumshuhudia mwanadada mwingine akiwa nane Mbete amependeza kabisa. Kwanza hongera, hongereni sana wana Simba.
Asante sana.
Tunategemea muda mchezo kutoka sasa mnakwenda kutoa somo ama tuition ya namna gani matamasha makubwa ya Kiafrika kimataifa yanapofanyika.
Ya, muda sio mwingi tunaanza. Kama unaona hapa pembeni yangu kuna watu wako hapo, na sasa hivi tutaingia uwanjani kwa paredi, na hii ni ya kwanza kutokea. Matawi yote ya Simba yatawakilishwa hapa. Tutapita na mabango yetu ya matawi kuonesha kwamba Simba inajali wanachama wake, inajali matawi yake yote ya Simba, inajali wanasimba wote kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo hii ni tamasha la kipekee, kutakuwa na surprise nyingi za kutosha ambazo hazijawahi kutokea. Simba ndo ilianza ili tamasha, na Simba lazima awe tofauti na hao wengine wanaoiga. Kwa hiyo sisi tuko tofauti. Ukiingia ndani huko sasa hivi uwanja umebaki kisehemu kidogo tu kujaa, na bado huko nje watu wamejaa wengi sana. Ina maana leo kuna watu watakosa hata nafasi ya kuingia humu ndani kwa sababu ni wengi sana na wako wengi, na ndani kumejaa, kupo na watu wengi. Ndio watu watakiwa wajue kwamba wajifunze, Simba ni baba lao, Simba ndo mwanzilishi wa tamasha la Simba Day, mwanzilishi wa matamasha yote. Wao wengine wameiga, ndo maana miaka yote wanaofanya matamasha yao hakuna mwaka wakakosa kasoro. Simba kila mwaka tuna improve na tunafanya makubwa zaidi, kwa sababu sisi hatutaki kufanana na wao. Ukubwa wetu tunauonesha kwa hivi ambavyo mtaviona humo ndani.
Kikubwa ni jezi. Jezi zimefikia muda sasa zinaonekana ni chache. Wanasema jezi za Simba zina ubora sana. Wewe unazizungumziaje jezi za Simba msimu huu chini ya Vunja Bei?
Mimi kupitia kwa Vunja Bei amenipa zawadi ya jezi mbili ambazo jana nilizipata. Leo kwa sababu tunavaa uniform yetu tutaingia pale, kwa hiyo jezi yangu nitaivaa baadaye, japo nilishaivaa mwanzoni, nafikiri hata kwenye mitandao yangu watu wameona. Kwanza namshukuru Vunja Bei, ametoa uzi mkali sana. Nimevaa ule uzi kwanza, kitu cha kwanza nilichofanya inabidi ni sanitize mikono yangu, kwa sababu ule uzi hadi natetemeka. Ni uzi wa kimataifa, haujawahi kutokea Tanzania. Haujawahi kutokea. Nafikiri inaweza kuwa kwa msimu huu inaweza kuwa uzi at least wa kwanza wa pili kwa Afrika nzima, kwa timu zote Afrika ambazo zimevaa uzi. Simba ametoa uzi mkali sana. Wewe uwe nani uwe nani, hata ukikataa utakuwa ubishi wetu tu, lakini kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, Vunja Bei Mtanzania kijana amefanya kazi kubwa sana kwenye jezi, na sisi tunampongeza. Jezi zetu ni chache. Kwa nini zilikuwa chache? Jezi zetu zilikuwa chache kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mdhamini wa zamani ambaye alikuwa SportPesa, tumehamia kwa Mbet. Kwa hiyo jezi zetu mwanzoni zilikuja kwa SportPesa. Kwa hiyo jezi lazima zikabadilishwe ziende kwa Mbet. Kama unavyojua udhamini wetu ulichelewa. Kwa hiyo lazima Vunja Bei atachelewa, huwezi kumlaumu kwa chochote. Sisi wana Simba ni waelewa. Bilioni 6 ni nyingi na tumezisubiria bilioni 6 hizo. Kwa hiyo sisi hatulalamiki kuhusu jezi. Ndio maana unaona watu hawajavaa jezi lakini wamejaa, na hata wengine hawatapata nafasi ya kuingia, kwa sababu wana Simba tunaelewa na tunaisupport klabu yetu na tunajua nini kinafanyika. Jumatano jezi mzigo mkubwa unakuja na Tanzania nzima watu watapata jezi na watavaa.
Kuna mambo mawili nitakayomalizie. Simba amepoteza ubingwa kombe la FA pamoja na ngao ya jamii. Msimu ujao kwa namna kambi ya Misri na namna ambavyo usajili umefanyika, hilo ni moja. Lakini pili, unawaambia nini wana Simba ambao wapo nyumbani? Nataka uongee mawili haya yote kwenye eneo lako moja.
Kwanza wana Simba ambao wako nyumbani, najua ambao mtu kama mpaka sasa hivi yuko nyumbani, maana yake hawezi kuja kupata nafasi ya kuingia taifa, kwa sababu kwanza tiketi zimeisha. Kwa hiyo hawezi kuja kupata nafasi hiyo. Mimi nataka niwaambie ambao wako nyumbani watazama kwenye TV, waendelee kusupport club yao. Sisi ambao tuko uwanjani tumewawakilisha Wanatanzania maelfu na maelfu na maelfu na mamilioni. Tumewawakilisha nyie hapa taifa. Kitu nachotaka kuambia, msimu ujao utakuwa msimu bora sana. Simba amefanya usajili wa kimkakati, usajili ambao ni bora, hujawahi kutokea. Na kwa nini tumefanya usajili mkubwa? Tumefanya usajili mkubwa kwa sababu tumepoteza makombe yote msimu uliopita. Sisi bwana ni waungwana, tunajua tumeteleza, tumeanguka, kwa hiyo tutaamka.